Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na beki wa Simba Sports Club Juuko Murshid ameripotiwa kutoa Wydad Casablanca ya Morocco ambako amedaiwa kusaini mkataba wa miaka miwili. Juuko Murshid ametoka kwenye klabu hiyo ambapo mkataba wake na Simba Sports Club unamalizika Novemba, lakini vigogo hao wa Msimbazi wamekubali kumwachia baada ya Wydad Casablanca kununua mkataba huo, huku mkurugenzi mtendaji wa Simba Sports Club Crescentius Magori akikiri kupokea barua ya maombi ya kulipa mkataba wa Juuko uliobaki. Juuko ambaye amechezea Simba Sports Club kwa miaka mitano ameamua kuondoka ndani ya kikosi hicho ambapo uongozi wake umempa baraka zote. Magori amesema wamekubaliana na uongozi wa Wydad Casablanca juu ya mkataba uliobaki wa mchezaji huyo ambapo watalipa na kutoa barua ya kumruhusu. Ni kweli tumepokea barua rasmi kutoka Wydad Casablanca kumwomba Juuko. Tumezungumza nao na wamekubali kulipa muda uliobaki, maana Juuko ana mkataba wetu unaomalizika Novemba mwaka huu, lakini hatuna tatizo, tumemruhusu, watalipa na tutawapa barua rasmi ya kumwachia, amesema Crescentius Magori. Tangu kumalizika kwa michuano ya fainali za AFCON ambapo Juuko alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda The Cranes, hakurudi kujiunga na kambi ya Simba iliyowekwa Afrika Kusini kwa wiki mbili, ingawa viongozi wa Simba Sports Club walimhitaji kurejea kazini. Kabla ya kutua Simba, Juuko raia wa Uganda aliwahi kuchezea timu ya Vipers na Victoria University za jijini Kampala. Juuko ni mchezaji wa pili kutoka Uganda kuondoka ndani ya Simba Sports Club baada ya wiki hii Emmanuel Okwi kusaini mkataba na timu ya El Ittihad Alexandria FC inayoshiriki ligi kuu ya Misri baada ya kushindana na timu aliyokuwa ameenda kuchezea huko Falme za Kiarabu. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.